Ukuruba kati ya dini tofauti katika kaunti ya Isiolo umeendelea kuimarika huku Waislamu na Wakristo wakishirikishwa katika mikutano ya kuwaelimisha kuhusu uhuru wa dini na imani. Chini ya mradi wa Freedom of Religion and Belief, Wakristo na Waislamu wanaweza kushirikiana bila wasiwasi kwa sasa, kinyume na hapo awali. Hapa ni katika kanisa la Free Pentecostal Fellowship in Kenya, viongozi wa dini za Kiislamu na Kikristo wakiwafunza vijana kuhusu umuhimu wa kuheshimu dini nyingine.
Mingi. Kuna wengine nimewahi hata sisi sikia kuna wengine wanatoanga viatu, lakini sijajua ni sana sana, lakini the main things ambao Wakristo hawatoi viatu, wanaingia na viatu kanisani. Kwa sababu gani? Wanaamini ndani ya roho ndio inatakana iwe safi, sivyo? Hii vumbi na hiyo nini iwezi hiyo ndio maybe hiyo ndio sitaki kuingia into details, lakini nasema tu ile. Kwa hivyo wanaingia na viatu na pia wanakaa kwa viti. Viti inategemea ni kanisa iko aje. Kuna zingine ziko na fuse na kuna zingine ziko na plastic, kuna zingine zinatumia hizo ndio mali pa kuabudu. Sasa the main things ambazo zinafanyika kanisani, kitu ya kwanza there is a praise. Hiyo maybe sijasikia mtu akiuliza wakati Sheikh, I'm very thankful kwa sababu umesaidia sana, umeongea vizuri sana. Kwa hivyo kwa kanisa unapoingia kuna hiyo mambo ya praise, kuimba, sivyo? Kuimba, kusifu, kuabudu, that's the mode of pia kuomba. Na hata hiyo pia ni difference, inategemea ni dhehebu gani. Kuna wengine wanaweza tumia wimbo kwa kitabu, wengine wana project, sivyo? Unakuta na projectiwa wanaimba, na wengine pia wanaweza kwamba wanaimba choruses. Kuna choruses ile ambazo ni common, watu wanaziimba na wanafanya. That's the main things ambazo Wakristo tunafanya.
Waislamu wanaamini ya kwamba hapo ni kitovu ya ardhi, na hiyo nyumba kidogo hiyo ambayo mmeona kwa picture imejengwa na Nabii Ibrahim ambaye wenzetu wa Kristo wanamuita Abraham, baba ya ulimwengu yote. Yeye ndiye amejenga pamoja na kijana yake Ismail. Kwa hivyo baada ya miaka kadhaa Mwenyezi Mungu aliamrisha Waislamu waelekeze nyuso zao wakati wanasali kwa hiyo nyumba. Pale ni kitovu ya ardhi na hakuna hiyo nyumba hiyo ka square. Hakuna kitu mingi hapo ndani. Hapo tu ni kuna mawe ka medium size tu imewekwa pale fulani, kukiwa kuna imani ya kwamba hapo ndio kitovu ya ardhi, katikati ya ardhi, center ya ndio. Sote tumesoma shule tunasema world ni dunia ni mviringo, si ndio? So hapo sasa ndio katikati ya ardhi, na kuna mawe tu imewekwa pale kama ishara tu iko pale. Kwa Kiarabu tunaita Hajarul Aswad, Hajarul Aswad, jiwe jeusi. Lakini kabla wakati huo wa kina ya manabii hiyo jiwe ilikuwa ni white. Kwa hivyo iko namna hiyo. Sasa Waislamu wote wanaelekea huko na misikiti zote imeelekezwa huko. Lakini kule Meka sasa, kule Meka misikiti imejengwa round, imejengwa round. Sasa Waislamu wanasali wakiwa wanasema nini? Round. Hapa sisi tunaelekea hivi, imam ako mbele yetu, line iko namna hiyo. Hii ikijaa ingine, hiyo ikijaa the other one, the other one, the other, mpaka misikiti ijae namna hiyo.
Msimamizi wa mradi huu wa FOB Isiolo, Bishop David Nzioka akieleza umuhimu wa mradi huo.
Freedom of religion and belief in Isiolo County is a project which focuses on speaking about creating awareness on freedom of religion and belief, that all religions, all faiths, both religions and denominations, and even traditional religions have the right to coexist and live harmoniously as citizens of a country, regardless of where they come from. Remember, freedom of religion and belief does not protect religions. It protects people and their rights to coexist in whichever place they are. And therefore, that is our main aim.
Hata hivyo, vijana nao wameeleza furaha yao kuhusu mradi huu wakidai ya kwamba utawashirikisha na pia umewafunza jinsi ya kushirikiana.
Naitwa Sheikh Nur Adiba, mimi ni Secretary Council of Imams and Preachers of Kenya, Isiolo branch. Mimi ni mmoja wa wale mashehe wa hapa Isiolo na kupata hii mafunzo ya FOB, yani Freedom of Religion and Belief. Tuliweza kuhamasisha watu wetu, tukapata hii masomo kitambo kidogo sasa, na tukaweza kuinteract na wenzetu viongozi ya dini ya Kikristo, pastors, reverend na mabishop, na tukaweza kuhamasisha jamii kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Abdi Hassan, mimi ni mkaaji hapa Isiolo, natoka sehemu ya Bulapesa Ward. FOB nimekuwa hapa mara hii ni mara yangu ya pili, na kwa hiyo mara yote mbili nimejifunza mambo mingi. Kwanza, FOB inasimamia Freedom of Religious and Beliefs. Katika hii seminar nimejifunza mambo kadhaa kwa kadhaa. Kwanza, wenye wamekaa Isiolo hapo mbeleni walikuwa wanajua mambo yalikuwa yanatendeka Isiolo, ubaguzi wa dini, na tangu hii FOB iformiwe tumeona kuna changes fulani. Saizi watu wa dini tofauti tofauti wanakaa pamoja.
Majina naitwa Hawa Galgalo, nimetoka sehemu ya Wabera Ward. Kwa kusema ukweli, FOB imetufaidisha ya kutosha. Mbeleni mambo ya biashara, hatungevuka ng'ambo hii tufanye nini biashara yetu upande wa Kristo. Kwa saa hii unaona watu wote wanazungusha watermelon, wale wanabeba mabucket wananunuliwa bila ubaguzi. Kwa kusema kweli imetusaidia.
Hello, kwa majina naitwa Divina Biaki. Mimi ni Gen Z wa Isiolo and naishi hapa Mwangaza Wabera Ward. This is my second time kukuja kwa forum ya FOB and so far nimelearn. Nimelearn kuna freedom ya religious, kuna freedom ya kukataa na kuna freedom bado ya kukubali. I think so far nimelearn something na marafiki yangu pia wamelearn and hii forum inatusaidia sana. Tukigrow up tukawa tunajua kuna program kama inaweza kuja tusaidie tuambie kuna stuff kama hizi zinaendelea, kuna freedom ya kusema kenye unataka ni na kusupport. So we thank FOB